J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview. Utakwenda kuzungumza kama kawaida yetu na mzee wa data, mzee wa takwimu Ramadhan Mbwaduke, mchambuzi wa kisasa zaidi. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mchezo wa Young Africans ambao wako ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Tutakwenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kuelekea katika mchezo huu. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Lakini unapotazama hivi sasa tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa bwana wana chimbo jipya ambapo Big Shangwe kuna ofisi mpya kwenda kupendeza kama ambavyo ilivyo kawaida yao. Gharama yao ni buku mbili tu kuweza kupendeza kwa ofisi zao zote. Lakini chimbo jipya hili linapatikana Big Shangwe Kigamboni. Kama unatoka Kibada unaelekea Kigamboni, ukipanda daladala, ukipanda pikipiki, ukipanda bajaji, waambie wakushushe Big Shangwe. Kama ambavyo nimekujuza, nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mzee wa takwimu.
Yeah.
Niambie mwanangu,
Mimi Mwenyezi Mungu ajalie kheri, niko vizuri bwana.
uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, hofu kwako.
Mimi salama kabisa. Kama ambavyo tunafahamu hii wiki ni ya moto kweli kweli, kwa sababu tunaangalia timu zetu kubwa za Tanzania zinakwenda kupeperusha bendera kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa kuanzia, tuanzie kuweza kuitazama Young Africans ambao wako ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Na hii timu kama ambavyo tunafahamu ni timu kutoka Algeria. Tunatamani kuweza kufahamu falsafa yao ni ya namna gani?
Kimsingi CR Belouizdad kwanza tutambue ni bingwa wa msimu uliopita ligi kuu Algeria kama ilivyokuwa Yanga. Kwa lugha nyingine, na tunafahamu ndio kundi pekee ambalo linakutanisha mabingwa tupu. Makundi mengine unajua katika michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu yana mchanganyiko, yana mabingwa lakini wana timu ambazo zimemaliza nafasi ya pili na kadhalika. Lakini ndani ya kundi hili kuna mabingwa tupu ambao ndio Al Ahly, CR Belouizdad, Yanga na Medeama ya Ghana. Al Ahly ya Misri na ndio mabingwa watetezi wa michuano hii. Kwa hiyo ni kundi ambalo kila mechi inatazamiwa kuwa na ushindani mkali na hii vivyo hivyo. Umezungumza kuhusu falsafa. CR Belouizdad ni timu ambayo chini ya mwalimu wa sasa ambaye ni Marcos Paqueta Mbrazil. Mfumo wake kwenye kucheza kwenye makaratasi, mpangilio ni baada ya golikipa ni 4-3-3. Maana yake ni nini? Kwamba kwenye mashambulizi yake napenda zaidi kutumia pembeni, alafu zipigwe cross, alafu mtu atumie katikati. Lakini wakati mwingine wale walioko pembeni katika ile 4-3-3, pindi mabeki wanapopanda basi wanaingia ndani, wanakuwa kama ni supportive striker, yani washambuliaji wasaidizi. Ndivyo wanavyofanya hivyo katika wanapokuwa wanakwenda kushambulia. Lakini wanapozuia ni dhahiri kama ilivyo kawaida kwenye majukumu ya kiulinzi wanakuwa compact, wale ambao watatu wale wa katikati na hasa yule wa katikati katika ile tatu, maana ni 4-3-3, yule wa katikati anashuka faster kuongeza idadi ya walinzi, wanakuwa watano, lakini wale wengine pia wanashuka katika kuhakikisha wanafanya lango lao halifikiwi kwa urahisi na wapinzani. Kwa mtindo huo ndio ambavyo wamekuwa wakifanya. Lakini kwa Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi ni Mwargentina. Yeye mfumo wake, mfumo mama ni kama ambao Yanga walikuwa wakitumia msimu uliopita chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, mtangulizi wake, ambao ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kwa maana ya walinzi wanne, viungo ukabaji wawili, viungo ushambuliaji watatu, halafu mshambuliaji kinara mmoja. Vivyo hivyo wanavyoshambuliwa, maanake katika wale wawili pale mmoja muda mwingi anaungana na mabeki wanne, na mara nyingi kwa mfano Khalid Aucho Doctor anakuwa mara moja anatengeneza pale, wanakuwa watano, lakini pia mmoja anakuwa box to box kwa maana ya kusaidia mashambulizi. Lakini pia wanaposhambuliwa ghafla, huyu katika viungo wakabaji wawili waliopeana majukumu, mmoja ambaye muda mwingi anabaki nyuma anakwenda kama ni beki amepanda wa kulia, halafu shambulizi imekuja la ghafla kuelekea upande ule, yeye ndo anakwenda upande ule kukava. Kama ni kushoto anakwenda upande wa kushoto, au wakati mwingine beki mmoja wapo wakati ndio anaenda huko pembeni, alafu yeye ana drop pale kati ambapo beki anakuwa amehama kwenda upande wa kushoto ama kulia. Msingi wa mwalimu Gamondi unafahamika ni direct football, mpira moja kwa moja, kwa maana kwamba pasi za kushoto kulia, pasi za nyuma haziwi entertained, hazipei sana nafasi. Wachezaji wanafanya hivyo pale tu inapokuwa wanawajibika kufanya hivyo kwa ajili ya maslahi ya timu, only when necessary, inapolazimu tu hivyo, lakini mpira unatakiwa upige pasi kwenda mbele. Lakini pia wakifika kati ya mstari wa uwanja Kasi inaongezeka. Wakibaki mita 25 kutoka lango la upinzani, kasi inaongezeka maradufu. Lakini mwalimu Marcos Paqueta Brazil naye kwa namna kiasi kikubwa anafanana pia na hivyo hivyo kasi, lakini anachojivunia zaidi hiyo inaitwa kasi, kwa sababu ambazo nitakuja kufahamisha zaidi kadri tunavyoendelea na mjadala. Lakini kwamba kasi ndio mtaji wake. Hata mshambuliaji wake kinara ana sifa hiyo ya kasi kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wa timu pinzani hususan walinzi wasipate nafasi ya kujipanga, wakarejesha umbile lao la kiulinzi na hivyo kuwazuia. Kwa hiyo wao wanaposhambulia wanakwenda kwa kasi. Hata hivyo, pamoja na maelezo haya, ukienda sasa kwenye uhalisia wa kinachotokea kwenye msimu huu kwenye ligi kuu zao, tunazungumzia ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi nambari 6 kwa ubora kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF. Nasisitiza kwa mujibu wa CAF kwa sababu taasisi zipo nyingi zinatoa viwango kwa vigezo mbalimbali. Napozungumzia CAF inazungumzia juu ya klabu katika ligi husika zilivyo perform, zinavyofanya kwenye michuano ya klabu ya CAF. Sasa Tanzania sasa hivi ni ya 6, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Algeria ni ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika. Hapa zinakutana bingwa wa ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF dhidi ya timu namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Na alisisitiza tena na tena kwa sababu taasisi nyingine, sisi ligi yetu imepanda zaidi ni namba 5 ambayo kwa mfano ni IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, ambalo vigezo vyake haliangalii tu jinsi klabu zinavyoperform, zinazofanya vizuri kwenye michuano ya klabu ya CAF, lakini pia inaangalia vigezo vingine ikiwamo namna ligi yenu inavyofuatiliwa kwa matangazo mubashara duniani kote. Kwenye eneo hilo Tanzania ndio maana tuko juu zaidi hata Afrika Kusini, ndio maana tuko ligi bora namba 5. Lakini kwa CAF au CAF waangalie vigezo vingine isipokuwa klabu zenu zinavyoshiriki, zinapata matokeo gani kwenye michuano ya klabu ya CAF, kwa maana ya zinavyofanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ndio maana nikasema ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika dhidi ya namba 5 kwa ubora, I mean namba 3 kwa ubora barani Afrika Algeria, ndio zinakutana. Sasa Yanga hapa tunapozungumza kwenye ligi yake iko kileleni mwa msimamo, imecheza mechi 9, imeshinda 8, imepoteza 1 ile iliyofungwa kule Ubaruku na Ihefu Mbarali mkoani Mbeya 2-1. Lakini nyingine zote imeshinda mechi 8. Maana yake ana pointi 24 kati ya pointi 27 zilizotarajiwa kutokana na mechi 9. Hicho ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 88.888 to infinity, around asilimia 89. Lakini pia wamefunga mabao 26, wameruhusu mabao 5, goal difference 21. Vipi kuhusu CR Belouizdad? CR Belouizdad katika ligi yao hapa tunapozungumza wao ni watatu kwenye msimamo. Wanaongoza ni MC Alger ambao wana pointi 15, lakini wao wanashika nafasi ya tatu na pointi 12. Kwa nini? Timu zote zimecheza mechi 6. Wao katika mechi 6 hizi wameshinda 4, washafungwa 2. Sawa. Kwa matokeo yake kiwango cha ufanisi ni takriban asilimia 66.6666, around asilimia 67, kwa sababu wameshinda 4 katika mechi 6. Mabao wamefunga 9, wameruhusu 5. Hawa ndio wanaenda kukutana na Yanga. Yes, lakini pia ukisema msimu uliopita kwenye michuano ya CAF, CR Belouizdad wao walishiriki ligi ya mabingwa hii ambayo wanashiriki sasa, na walifika hatua ya robo finali. Maana yake mpaka robo finali ni mechi 8, yani 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali. Na maanisha katika mechi 8 walifungwa 4, wakatoa sare 1, wakashinda mechi 3. Na mabao walifunga 6, wakaruhusu mabao 8, yani walifunga machache wakaruhusu mengi zaidi.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?